Kabla sijaanza katika makala hii, kwanza kabisa hatuna budi kuelewa kitu kimoja, nacho ni kuhusu elimu ya science. Baada ya hapo ndipo tutakuja kuangalia nadharia ya evolution, nadharia ambayo ni maarufu sana mashuleni na kwenye asasi tofauti tofauti za elimu. Science maana yake ni elimu au ujuzi unaotokana na maarifa ya uchunguzi unaorandana kabisa na majaribio na vipimo mbalimbali vya kinadharia na vitendo. Kwa maana hiyo basi, elimu hii ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu tangu enzi za mwanzo kabisa za kuwepo kwake hapa duniani mwanadamu. Kwa maana hiyo, kwa ufupi tunaweza kusema kuwa elimu ya science ni ujuzi na maarifa ya kukabiliana na mazingira ya dunia yetu hii. Kutokana na hayo basi, ndiyo maana kukajitokeza wanasayansi mbalimbali wenye ujuzi na nadharia za vitendo mbalimbali. Miongoni mwao ni bwana mwenye uraia wa Kiingereza aliyejulikana kama Charles Robert Darwin. Kutokana na historia ya kimagharibi kutofautiana na imani za kidini na maendeleo mbalimbali ya science, wanasayansi wengi ambao wamekuwa wakitumia muda wao mwingi zaidi kutafiti vitu mbalimbali katika elimu, wakajikuta wanatengwa na makasisi na watawa wa kidini, hususan katika dini za Kikristo, kwa kuelezwa kuwa wanakwenda nje na imani za kidini na wanakufuru Mungu kabisa. Kwa hali hiyo, wakajikuta wanasayansi wengi wakiteswa ama kutengwa au hadi kuuawa kwa sababu ya tafiti zao walizozifanya wao kwa akili zao. Na hali hiyo ikawapelekea wanasayansi wengi wa kimagharibi kuwa na upeo mdogo sana wa kutoelewa kabisa elimu ya kumjua muumba wao. Na hii si kwa matakwa yao, bali ni kutokana na kutengwa na kanisa au na watu wa jamii yao. Kutokana na kutengwa huko, wanasayansi wengi zaidi wakawa si wenye kujihusisha na wala hawakuihusisha elimu yao na wala uvumbuzi wao na masuala mazima ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hadi Ugiriki ya kale iliyokuwa na wanasayansi mbalimbali, kwa bahati mbaya ilikuwa na miungu wengi wa kuabudiwa, na hii ikapelekea wavumbuzi wengi kuwa wapagani, kwani wengi wa wanasayansi hao hawakujua ni mungu gani hasa wa kuabudiwa. Na huku ndipo kulikoanzishwa elimu hii ya nadharia ya evolution. Elimu hii ilipokelewa na wanasayansi mbalimbali. Mmoja wao ni ambaye aliyekuwa maarufu sana, huyo niliyemtaja hapo mwanzo, Bwana Charles Robert Darwin. Lakini mwanzilishi haswa wa falsafa hii ni mwanabiolojia wa Kifaransa aliyejulikana kwa jina la Jean Baptiste Lamarck. Mwanabiolojia huyu katika tafiti zake mbalimbali aliwahi kuelezea kuwa twiga alitokana na mnyama alijulikanaye kwa jina la paa au palahala. Paa huyu kutokana na tamaa zake za kutaka kula majani machanga yatokanayo na miti iliyokuwa mirefu zaidi, akajikuta mwenye kujitahidi kuirefusha shingo yake ili kuyafikia majani hayo yaliyokuwa katika uwanda wa juu sana. Jitihada zake hizo zilipelekea kizazi chake kidogo kidogo kubadilika na wakawa ni wenye shingo ndefu sana. Mtetezi mwingine aliyefuatisha mawazo yake ni huyu bwana Charles Robert Darwin, na ndiye aliyeiendeleza elimu hii ya mabadiliko mbalimbali ya viumbe hai, yani evolution, mpaka kufikia hapa ilipo, na imempatia umaarufu mkubwa sana katika elimu za kimaumbile. Mwingereza huyu ambaye alitumia miaka mingi takribani 5 akikusanya mabaki mbalimbali ya wanyama wa baharini na nchi kavu na kuyafanyia utafiti mnamo miaka 1859. Akaandika kitabu kiitwacho Chimbuko la Viumbe Hai, yani The Origin of Species. Nadharia hii imekuwa ni maarufu sana na kupigiwa debe na wanasayansi mbalimbali duniani pamoja na wanasiasa wakishirikiana na vyombo vya habari vya kimagharibi na kufundishwa mashuleni. Katika kitabu chake hiki, mwana nadharia huyu ameeleza chimbuko la viumbe mbalimbali akiwemo mwanadamu.
Mwanadamu ambaye kwa mujibu wa tafiti amewagawanya katika sehemu takribani 4 na amepitia vipindi mbalimbali vya kimaendeleo. Kwa mfano, aliweka zama za mawe, zama za shaba, zama za chuma, yani Stone Age, Bronze Age na Iron Age. Na pia alielezea kuwa mwanadamu ametokana na vinasaba zipatazo vinne, nazo ni Zinjanthropus, aina ya manyani, halafu akabadilika kuwa Homo habilis na baadaye kuwa Homo erectus, na mwishowe kabisa ni huyu binadamu wa sasa ambaye anafahamika kwa jina la kibiolojia, yani Homo sapiens. Na kabla ya kuwa Zinjanthropus, binadamu alitokea baharini kwa bahati nasibu. Alianza na kiumbe mmoja dhaifu aliyekuwa na chembe hai moja. Alianzia na kiumbe hai mmoja dhaifu sana aliyekuwa na chembe hai moja, ambaye alipitia mabadiliko mengi na miaka mingi sana, kutoka kuwa kiumbe mwenye chembe hai moja na kuwa aina ya jamii ya pweza, na kubadilika na kuwa jamii ya chura, na kisha kuwa jamii ya mjusi na kuwa jamii ya manyani, kabla ya kubadilika kuwa binadamu huyu wa sasa. Na kutokana na mazingira aliyokuwa ameyapitia, kwa Kiingereza ni kutokana na natural selection, ni uwezo wa wanyama kuishi ama kutoweka kwa mujibu wa uwezo wao na kubadilika kufuatana na kulandana na mazingira. Na hayo yote yametokea kwa bahati nasibu tu, si kwa mpangilio uliokuwa umekithiwa au kupangiliwa kwa ufasaha zaidi. Kwa maana hiyo basi, binadamu huyu hawajibiki kwa yoyote ile isipokuwa kwake yeye mwenyewe mtu binafsi. Na hapo ndipo wazimu mwingine mkubwa wa kutomjua Mwenyezi Mungu unapoanza, hususani kwa bwana huyu ambaye anatoa nadharia yake. Kwani binadamu huyu kwa kukosa na kutomuogopa Mwenyezi Mungu na muongozo sahihi zaidi, ndiyo amejikuta akiingia katika matatizo mengi ya kijamii na kiutawala na ubinafsi wa hali ya juu sana. Kwani kila binadamu anatakiwa ajijali yeye binafsi na kufanya vile atakavyo. Wataalamu wa kipindi hiki tulichokuwa nacho wamegundua kuwa Zinjanthropus au South African Ape, Homo habilis na Homo erectus ni viumbe ambavyo viliishi duniani kwa wakati mmoja katika mazingira na maeneo tofauti sana hapa duniani. Kuna baadhi ya nadharia nyingi sana zimesemekana kwamba binadamu walitokana na masokwe, lakini tukirudi katika upande wa Mwenyezi Mungu katika vitabu vitakatifu, Qur'ani 59 aya 24 inasema, yeye ndiye Mwenyezi Mungu, muumbaji, mtengenezaji, mtia sura, mwenye majina mazuri kabisa. Kila kilioko katika mbingu na ardhi kinamtakasa, naye ni mwenye kushinda, mwenye hekima. Vile vile katika Qur'ani 32 aya ya 6 mpaka ya 9 inasema, huyu ndiye Mwenyezi Mungu, huyu ndiye mwenye kujua yasiyoonekana na yanayoonekana, mwenye nguvu, mwenye kurehemu, ambaye ametengeneza vizuri umbo la kila kitu na akaanzisha kumuumba mtu kwa udongo, na kisha akajalia uzao wake utokane na kizazi cha maji madhaifu, kisha akamtengeneza na akampulizia roho yake, na akakujalieni kusikia na kuona na nyoyo za kufahamu. Ni mchache mnavyoshukuru. Hizi haya mbili zinaonesha dhahiri shaili kwamba binadamu tumetokana na kuumbwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na si au kutokana na nyani, bali ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba. Kwa nini wale nyani hadi leo hawabadiliki na bado wanaishi msituni? Na sisi binadamu kwa nini hatubadiliki labda kwenda katika maumbile mengine kama tulivyokuwa tumebadilika kutokana na nyani hadi kufikia katika hali ya kibinadamu? Mwenyezi Mungu yupo na anatulinda, na yeye ndiyo muumbaji wa mbingu, ardhi mpaka viumbe vyote vya duniani. Langu jina naitwa Ngalima Albashir. Leo tuishie hapa. Shukrani na kwaheri sana.
Katika dunia ya sasa Watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.